Wewe nakuuliza wewe ulikuwa ni nini wewe?
Babe tulia, babe tulia, achana naye. Babe tulia, nini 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 mnafanya nini hapa?
Ni nini? Tulie, tulie.
Tokeni hapa. Tokeni kwako. Babe tulia, tutengeneze maneno.
Kwangu kwangu kwa nani?
Tulia tutengeneze hii maneno. Babe tokeni.
Kwa nani?
Funga hiyo, zima hiyo kitu, zima hiyo kitu. Wewe babe tulia, nini nini?
Nitulie nini? Hapa ni kwangu.
Tutengeneze hii maneno. Babe tulia.
Sitatulia, hapa ni kwangu.
Tulia tutengeneze hii maneno babe.
Hapa ni kwangu. Sawa?
Ngoja.
Bado uko hapa, bado uko hapa. Toka, toka,
Natoka
Wewe
toka, toka. Toka hapa, toka nje tutatengeneza hii maneno babe. Babe tulia, ni nini? Tulia tutengeneze maneno na wewe. Nini nini?
tulie nini? Nitulie nini?
Toka, toka nje.
milango, ngoja ngoja.
Tulia baby, ni nini?
Tulia madam.
Tulia.
Nani?
Toka nje.
Flo.
Toka, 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 toka.
Flo, Flo, ngoja.
Kaa hapa.
Flo.
Babe.
Kaa hapa.
Flo. Beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. Karibuni again, guys. We are here once again. Tumekuja mission again. And right now, tumesema tunasafisha hizi mitaa. Every corner, everywhere, with everyone. So right now, I have this gentleman with us here. Najua kidogo mtashindwa kwani nimemuokota wapi, kwani ni nini inaendelea. So before hata niendelee, nataka ajiintroduce, atuambie anaitwa nani kama kawaida, introduction, unaitwa nani, unafanya nini hapa, mbona tuko na wewe na ni nini imekuwa ikihappen. Sawa.
Okay. Kwa majina naitwa Nicholas Wafula. Okay, mi nashukuru kupatana na nyinyi, kulikuwa na watafuta juu kulikuwa na msukosuko kati yangu na bibi, kuna venye bibi yangu ananicheat. So saa hii niko kwa mjengo, mmenipata kwa mjengo, nafanya kazi ya mjengo.
Yeah.
So saa hii naona nahisi ya kwamba kama ako kwa nyumba na mtu, tunaweza enda kwa nyumba tuone ni nani huyu mwenye ako na yeye.
Okay, bibi yako anajua uko wapi sahi?
Anajua ako mjengo, juu anajuanga kuwa nikitoka asubuhi narudi jioni.
Anajua uko mjengo?
So saa hii anajua kwamba nitarudi jioni. So saa hii ni masaa mzuri ya kumpata.
Okay. Bibi yako mumeoana for how long ama mko na watoto ama familia si kubwa?
Okay, bibi yangu tumeoana naye for 8 years, tuko na watoto wawili. Yeah, kwa ndoa tuko na watoto wawili.
Oh, asante.
Yeah.
So guys, kama venye mumesikia Nicholas tumepata, actually alikuwa ameni contact mapema. Ikabidi nimekuja mapema but I didn't know nitampata kwa mjengo. So time ya kuenda kuoga na kuchange ndo hakupata. So tukasema tunasafisha streets akiwa hivyo venye yako, si ndio? And right now without even wasting time, sijui kama bado sijui unajua tumesikia wako somewhere around hii area, si ndio?
Yeah. Yeah.
Huo mtu ni kumuona ulimuona ama kusikia ulisikia fununu?
Huwa nasikianga tu anakujanga nikitoka na haya anaingia. So leo ndio nimesema leo itachimbikana. Nataka nijua kwamba ni ukweli ama ni uongo.
Okay.
Yeah.
So sijui kama tutawaona from, ebu let me check kama tutawaona from this side. Na ni kama bado. So tumeotea, tumekaa hapa for I think 40 minutes tukingoja kama tutawaona kwa wayuko kwa nyumba sahi. From what tumesikia walikuwa shatoka. Sasa tunataka tuangalie kama watanini watatokelezea, si ndio? Mi sijui kama ni mimi naona zangu, sijui unaweza chungulia uangalie kama ndo huyo bibi yako. Unajua hata sitaki pia akuone. Ebu come this side, usirecord sana wasione ni kama tunawarecord. Ngoja huyu madam apite. Na si leo. Sijui kama ni kuna kijana nimeona pale, songa hivi. Kuna kijana ni yeye.
Exactly ni wao, ndio huyo sasa eh.
Huyo ndio bibi yako.
Eh, ndio huyo.
Alafu pale kuna wamama wengi wa ploti.
Eh, hao ndio eh, hao ndio wanampeanga msenee.
I hope hawata interfere.
So leo leo ni leo.
Wale.
Unaona nimewapata redundant, ni ukweli eh, ndio hao.
Ndo wao. Acha tuende polepole ndo at least tupate tujue, si unatupeleka kwako?
Si ndio?
Actually kwa huu mwanaume si mbali, kwa this man si mbali na hapa. Twende. I hope my neighbors hawata nini. Hebu kama hawata nini? Hawatamwambia tunaonekana huku nje. Hatutaki pia ikae ni kama tuna raise nini huku. Attention pia watu washindwe what is happening, si ndio? Bibi yako sasa umemconfront kuhusu hii story ama hata hujawahi ongea?
Sijai mwambia, natakanga tu nimpate red handed.
Ni huku?
Ni huku ndani. Yeah.
Tunaweza harakisha kidogo pia juu ya nini? Si tuoneshe tunaweza ingia.
Okay, ingia. Okay, ingia, ingia.
Okay, I hope, oh, ni kule kwenye kumetolewa viatu ama ni wapi?
Ni hapo.
Okay. Na huku maneighbors wamejaa ni wengi.
Huku anakaanga akipeana msene.
Hodi.
Karibu.
Sasa
Poa sana.
habari yako?
Ah, mi niko fiti.
Naitwa Jennifer, nafanya kazi na watu wa sales na saizi tunauza mafuta ya body whitening.
Yeah. Okay. Ya mwili.
Yes, mafuta ya mwili.
Oh.
So at the same time pia tunafanya recordings. I hope hautakuwa na shida tukifanya hivyo.
Kasi mbaya.
Si mbaya tu. So nimekuambia tunafanya kazi za sales and nauza mafuta, hata bag yangu iko tu hapa.
Oh. Okay.
Nauza mafuta. So nilikuwa nataka kwanza nikuoneshe sample, niulize kama utaweza kununua ama.
For now niko fixed vibaya sana.
Hata nataka nikuonyeshe hata kidogo uone bag mafuta venye iko, hata kama uko na mrembo umbaie, something like that.
Sasa shida sahii ni mfuko.
Okay, so wife ako ama
Na ukauchumi hivi. Sahii sidhani.
hayuko?
Nikaa amepumzika.
Amelala.
Yeah.
Si hata yeye maybe yeye ata consider anunue. Wewe unajua wewe you are a man, so yeah.
Naelewa situation, but sasa unajua sasa yeye atakuja aseme oh pesa oh. Sasa unaelewa.
Okay.
Na sahii naendelea kukanyangia hiyo.
Oh, unakanyaga hiyo story. So huku ni kwako, ni kwako?
Not really. Acha nisikudanganye.
Okay.
Yeah, acha tusiongelelee hiyo part sana.
Sorry, unaweza kuja kidogo?
Kwani mko wengi?
Niko na mgeni hapa pia.
Okay.
Yes.
Yeah.
Okay, wewe ni nani mwenye uko hapo?
I think nafaa kukuwa na kuuliza hiyo.
Unafaa wewe unaniuliza ama wewe mimi nikuulize?
Aya, mimi, for me, mi sio huku.
Ehe. Eh. Ehe.
Nimeitwa.
Ehe.
Yeah, like nimeitwa kutengeneza stima.
So huku si kwako.
Yeah, like si kwangu.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni fundi.
Nani? Na nani amekuambia ukuje utengeneze stima?
Okay, kuna
Huku ni kwako.
Huku ni kwangu.
Okay, bibi ako wapi? Kuna madam umeingia na yeye, tumeona mkiingia. Ako wapi?
sahii amepumzika.
Anapumzika, unatengeneza okay, si unaweza tuitia yeye, si ni anaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary kweli.
Yeah.
Mary.
Mary, tuitie Mary.
Huku sidhani kaa kuna Mary.
Okay, nani ako huku ndani?
Mtu najua huku ni Flo.
Okay, niitie huyo Mary.
Ah, Flo. Kidogo.
Anaitwa Flo tena.
Flo, mi namjua kaa Flo. Sasa sijui Mary imetoka wapi. Mi sijui.
Mbona huku niambii unakuja?
Okay, huku ni kwangu. So sifai nikuwe nikwambia ati mbona sikukuja. Ni stima gani yenye inasemekana huku ime nini nataka?
Si mtu anapiganga hata simu ndo mtu at least upikiwe hata chai.
Sio kupiga simu. Nilikuwa nasema kuna siku nitakuja na nitakupata na nimekupata.
Hapana, wacha nikwambie, stima hii huwa inanisumbua.
Stima ya wapi imeharibia? Inakusumbua. Mbona hujaniambia asubuhi stima imekusumbua?
Unajua mi tumekutana hapa.
Na inasikia kwamba ati umechoka. Ulikuwa unafanya kazi gani yenye unasema unamechoka? Ni kazi gani yenye?
Kazi za nyumba, kazi za nyumba.
Ambiwa, amejionea. Right now, okay, wewe nimeanza kukuambia kuhusu kukuzia hapa mafuta. Hebu come here, I want to see your face kindly.
Acha nisimame. Yeah.
Nimekuuliza utabuy mafuta. What did you say? Yes, I can buy, but wife haezi fanya nini? Na ukasema wife ako wapi? Ako kwa nyumba ametulia. Now I don't know why you're lying. Okay, ebu just explain. We want to know what's happening.
Yeah, like sasa hapa like nimechanganyikiwa juu mi nilikuwa nimeitwa nitengeneze stima.
Stima, bas, hatukatai, stick with that.
Yeah.
Secondly, nimekuuliza, okay, mimi sitaki ikae ni kama ati nina insinuate anything.
Yeah.
Nimekuuliza, can I naweza kuuzia mafuta? Ukasema nini?
But sasa
Ukasema bibi yako wapi? Ukasema dem ako wapi?
pumzika.
Amepumzika. So wewe ndio ulikuwa umepumzika.
Si ndio?
Wacha nikuambie. Juu hataki, juu ni mgeni, saa angetaka issues na watu wa nje, watu wajui. Saa angedanganya tu hivyo. Juu anajua wewe ni mtu wa kupita, angejua hapa ni hapa ni.
Sasa ningejua aje mko na intentions zingine.
Hakujua kwamba ni wewe umekuja na mzee wangu. Hakujua.
Nikuulize, mafuta wewe sikununuliangi?
Mafuta unanunua, lakini huu mtu alikuja hapa kutengeneza stima.
Ehe.
Ghafla mtu wa kuuza mafuta akaingia, angejitetea tu hapa ni kwake.
Fundi wa stima tena amekuwa aje anakununulia mafuta?
Mafuta gani amenunua?
Eh? Si alikuwa anataka kununulia mafuta?
Mafuta huyu mtu wa mafuta ndo amekuja kuulizia.
Ehe.
Sasa yeye sasa hapo si lazima ajitetee.
Na akasema aje? Akasema aje? Wewe ni baby yake umerelax.
Umelala.
Unaona? So kati yake na nana anasema ukweli. Sasa wewe nakuuliza wewe ulikuwa ni nini wewe?
Babe tulia, babe tulia, achana na yeye.
Ni nini?
Babe tulia, nini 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 mnafanya nini hapa?
Tulie. Tulie.
Tokeni hapa.
Eh?
Tokeni kwako. Babe tulia, tutengeneze maneno.
Kwangu kwa nani?
Tulia tutengeneze hii maneno. Babe tokeni.
Kwa nani?
Funga hiyo, zima hiyo kitu, zima hiyo kitu. Wewe babe tulia, nini nini?
Tulia.
Nitulie nini? Hapa ni kwangu.
Tutengeneze hii maneno. Babe tulia.
Sitatulia, hapa ni kwangu.
Tulia tutengeneze hii maneno babe.
Hapa ni kwangu. Sawa?
Ngoja.
Bado uko hapa, bado uko hapa. Toka, toka,
Natoka madam.
Wewe.
toka, toka, toka hapa. Toka nje tutatengeneza hii maneno. Babe, babe tulia, ni nini? Tulia tutengeneze maneno na wewe. Ni nini?
Tulie nini? Nitulie nini?
Toka, toka nje.
Eh?
Milango, ngoja ngoja.
Tulia babe, ni nini?
Tulia madam.
Tulia.
Nani?
Toka nje.
Flo.
Mi kazi yangu imeisha.
Toka, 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 toka.
Flo, ngoja.
Kaa hapa.
Flo.
Babe,
Tulia.
Kaa hapa,
Flo, ngojea.
tulia, tulia tutengeneze hii maneno.
kazi imeisha nini? Kaa hapa, kaa hapo kama umetengeneza.
Babe tulia. Tulia babe, tulia, ni nini?
Hapana.
Keti chini.
Ni nini tutengeneze?
Kaa hapo. Hapa ni kwangu, sawa?
Simtoke.
Nimesema kaa chini. Hapa ni kwangu.
Hawa watu ni nini? Mtoke nje.
Kaa tengeneza eh?
Mtoke, tutatengeneza hii maneno yetu peke yetu. Tutatengeneza maneno yetu peke yetu. Ni nini?
Tulia, bwana yako akuongeleshe.
Unaniongelesha, sina kwambia utulie, tuongee hii maneno.
Haya, sema chenye unasema. Unasema nini?
Tuongee hii maneno iishe.
Maneno gani?
Hii maneno iishe tu. Vita ni ya nini?
Nataka unielezee. Nikitoka hapa unaleta watu, si ndio?
Hakuna tunaleta. Huyu mtu ndiye alikuwa mtu wa stima.
Stima gani?
Umeleta vita hata kwa
Stima tena imekuwa anakununulia mafuta. Stima gani? Tools za stima ziko kama hiyo mafuta isiange kununulia.
Iko wapi iko wapi hiyo mafuta amenunua?
Mimi sikununuliange mafuta.
Sikuwa nibuy mafuta. Mimi nilikuwa nasema tu.
Babe tulia, ni nini?
Sikununuliange mafuta.
Unanunua, sijakataa.
Eh? Mimi nang'ang'ana kwa mjengo na wewe unarandaranda ati mafuta. Mnanunua mafuta gani?
Babe tulia, tulia tutengeneze hii maneno. Tulia. Na nyinyi simtoke.
Madam, tumekuja na bwana yako.
Tokeni.
Mimi ndio nimewaita na unyamaze.
Wacha watoke tutengeneze.
Mimi ndio naingia na ninaongea.
Wacha watoke tutengeneze. Unataka maneno yetu itangazike kwa kila mtu?
Hakuna, mimi ndio nimewatafuta. Lazima wakuwe nikitengeneza maneno.
Hapana, si mwende.
Waendi. Mimi ndio nitasema wakienda.
Tutatengeneza maneno yetu peke yetu.
Mimi nitasema wakienda.
Acha nao watu waende.
We, nimesema utulie.
Tutatengeneza hii maneno yetu peke yetu kwa nyumba yetu. Hatuitangi watu wa nje kwa maneno yetu.
Mi nikaa kazi yangu imeisha.
Madam, wewe tulia chini.
Wewe kazi bado sasa ndio kazi imeanza.
Unaenda wapi?
Hiyo stima sasa ndio nataka utengeneze.
Sasa stima isha.
Hivyo venye ulikuwa unatengeneza.
Wacha nikwambie.
Kaa chini, stima sasa nataka mtengeneze mkiwa.
Tulia. Na si muende ni nini?
Si bwana yako ndo ametuleta hapa.
Nataka mtengeneze stima.
Ambia watu waende.
Nataka stima mtengeneze mkiwa wawili.
Sawa, tutatengeneza.
Eh.
Ambia watu waende.
Nataka mwanze, umesema imeharibika wapi?
Alikuwa anatengeneza wapi?
Sasa nilikuwa naangalia.
Stima alikuwa hata iko sawa, alikuwa anaangalia.
Si
Nataka hata mnionyeshe mimi imeharibika wapi.
haikuwa big deal.
Tuanzie hapo.
Tulikuwa tu tunaangalia stima.
Iko hapo kwa TV na iko sawa saa, iko sawa.
Oh, iko sawa. Nikitoka asubuhi ilikuwa sawa.
Ikaharibika.
Mchana ikaharibika. Saa hii pia iko sawa.
Saa iko sawa
Nani
Sasa
kabisa.
ametengeneza?
Si ni ameangalia tu.
Umesema ati kuangalia hana tools.
Amesema tools ziko wapi za kazi?
Babe si utulie.
nilikuwa tu kuangalia.
Tools ziko wapi?
Babe tulia, ni nini?
Situlii.
Tulia. Tulia tutengeneze hii maneno babe. Tulia tafadhali na kuomba, calm down. Tokeni, simtoke.
Why?
Madam, tulie. Wewe ndo unafaa utulie hapa.
Ona.
Where do you think kitu unaulizwa ni tools ziko wapi?
Sasa si nilikuwa nimewambia nilikuwa naendea.
Tuoneshe tools.
Like nilikuwa nimekuja kuangalia tu stima.
Ulikuwa unaendea tools wapi?
Nilimuita kuja angalie, ndo kama kuna shida ile mbaya sana aende tools. Lakini kukuja akashikalisha tu hapo ikakuwa sawa. Hakuna kitu mbaya ilikuwa ina.
Aya, anatoroka kwa nini? Why are you running away?
Sikuwa natoroka.
Si umetoroka hapa sahii tukionaga. Sisi si vipofu ama hujaona akitoroka.
Anatoroka nini? Atuelezee ni nini anatoroka.
Hakuwa anatoroka babe. Si umeona alikuwa anaamka simame hapo.
Ehe, alikuwa anafanya nini?
Akienda wapi?
Kuamuka akienda wapi?
Sasa hadi nyinyi mna record nini?
Na mbio.
Si kwanza mzime kamera.
We are recording because we want to know the truth about what is happening here.
Hakuna truth yenye mnataka kujua hapa. Hakuna truth.
Mimi nataka kujua ukweli uko hapa.
Ukweli gani babe?
Eh?
Si nimekuambia fukuza watu tutengeneze maneno yetu.
Huyu fundi ni 22 years old.
Ufukuze hapana.
You're 22 ama you're 23? Na wewe uko 30 sijui 30 what?
Mmekuja kuangalia miaka ya fundi ama mmekuja kufanya nini hapa? Huyu mzee wangu amewaleta mfanye nini hapa? Babe ni nini umeleta watu wafanye hapa?
Muulize ndo huyo.
Nimekuja kudhibitiza ile ambayo wananiambia ni ya ukweli na nimejua kwamba ni
Wamekuja kujua mwaka ya fundi, fundi hata naweza kuwa 2 years najua kutengeneza vitu hapa.
Okay, stima unasema imeharibika. Imeharibika na naona stima ndio inafanya kazi.
Si ndio hii
Ndo
Na umesema
tumewakisha?
nakwambia, wacha nikuambie.
ulimuita akuje angalie kama anaweza tengeneza. Na ndio hii.
Haikuwa imeharibika sana. Ilikuwa tu hapo kwa TV ndio ilikuwa inashika vizuri.
Ilikuwa imefanya nini?
Nikaamua nitoke niende nitafute fundi.
Kama inashika vizuri ni heri uliko na shida.
Sasa ningeenda kutafuta fundi wa 30 years kama mimi.
Kwani huwezi tafuta mtu hapa kwa kuangalia aerial, lazima uende utafute fundi.
Nilienda kutafuta, huyu ndo nimempata, huyu ndo nimempata.
Haya, tuko na swali, mi pangu niko na swali lingine. Bwana yako ameambiwa si mara ya kwanza. Huyu kijana amepatikana huku.
Wewe umejua kubomoa kwangu, umekuja hapa kubomoa kwangu, si ndio?
Mi sibomoi kwako.
Wewe umejua vile nitakutandika wewe, utakuumiza. Hebu toka hapa.
Mi sibomoi kwako.
Umejua unaniweka. Tokeni, si mtoke, ambia hao watu waende.
Mimi ndio nimewaleta, sio wewe. Mimi ndio nimewaita.
Umewaleta wafanye nini kwangu?
Mimi ndio nitawaambia wakienda.
Wafanye nini? Hebu ambia watu waache kurekodi. Wewe ni nini? Si mtoke. Hebu toka.
Jibu swali, jibu swali.
Waende wapi? Mimi ndio nitawaruhusu waende.
Swali gani?
Mimi ndio nitawaruhusu waende.
Waruhusu waende tutengeneze maneno tukiwa watatu.
Tutatengeneza maneno kama pia wao wako.
Sasa ni nini unataka wajue hapa? Ni nini?
Hiyo yenye unaficha.
Umetukuta kwa kitanda, umetukuta juu ya joto, juu ya joto, joto ilikuwa
Hiyo yenye mbona ametoa shati? Hiyo ndo swali. Wewe mbona huko umetoa?
Sasa yeye alikuwa amepumzika huko ndani.
nitoke sasa ningetoa aje?
Hadi saa
Nani wewe nani kijana, mi sijui unaitwa nani. Hii si mara ya kwanza wewe kuonekana huku. Si ndio? This is not the first time umeonekana huku. Neighbors wanajua. Mwenye hata alimpigia simu akamwambia ni rafiki yake. Wewe umekuwa ukionekana na huyu mama several times. Right now tumekuuliza,
Hao watu ni umejua tu majirani venye wanakuanga.
Nyamaza wewe, nyamaza.
Beba, acha tutengeneze hii maneno. Ni nini si?
Kutengeneza ndio tunataka kutengeneza.
Ambia watu watoke.
Waende wapi? Watoke waende wapi?
Watoke waende mahali wametoka, si muende.
Mimi ndio nimekuwa na wao, nitarudi
tuko hapa na bwana
Hao watu
penye
yako.
watabomoa ndoa yetu.
ndio hata wacha already ushaharibu.
Wataharibu. Mimi hakuna kitu nimeharibu.
Already ushaharibu.
Wewe unafaa uongee. I don't know why you're quiet. Say something. You were running away. Where were you going? Ulikuwa unakimbia ukienda wapi?
sikuwa nakimbia.
Ulikuwa unakimbia ukienda wapi?
Sadi mi hapa hadi sioni kazi yangu. Wacha tuache.
Oh, ulikuwa umekuja kutengeneza. Acha basi tumeenda venye ulikuwa umeenda kuangalia stima, anza kuangalia saa hii.
Si
Haya, nionyeshe imeharibika wapi?
Do that. Do that. No, tuoneshe.
Ameshaangalia stima iko
Hapana.
iko sawa.
sawa.
Penye alikuwa anaangalilia atuoneshe hapo. Just do that.
Sasa iko sawa hadi mkiweza ona sasa iko sawa.
No, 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 no. Haina shida, hatukatai, haina shida. Venye tu ulienda kuangalia, tuoneshe.
Bibi huwezi toa watu nje. Hao watu tunaona wanaongezea tu maneno maneno mengine hata yenye
Wakati mimi nimetoka TV inaharibika. Wakati nimekuja inakuwa sawa. Kwa nini?
juu ndo maana niliendea fundi. Kwani fundi atakuja na ikatai kufanya tena?
Wakati mimi niko hapa TV haiharibiki.
Ameguza wapi? Ni wapi hapo ameguza?
Hapo nyuma ya TV tu.
Aende aguze, aende guza.
Sasa iko sawa, sasa iko sawa.
Anaguza aje na iko sawa.
Enda uguze hapo penye ulikuwa umeguza.
Sasa shida ni niguze alafu iharibike tena. Unajua hii ni kazi.
Haina shida, si utatengeneza.
Hii ni kazi.
Usiwe ni fundi utatengeneza.
Utatengeneza.
Hii ni kazi.
Kazi yako ni kazi gani?
Utatengeneza.
Na umekujia kazi gani?
Babe, tulia tutengeneze maneno, tulia.
Situlii kabla sijapata ukweli.
Basi ambia watu waende upate hiyo kweli unataka kupata.
Tutaenda, mimi ndio nimekuja nao na tutaenda na wao.
Sasa uta benefit nini kwa hawa?
Eh?
Hao hatakusaidia.
Kwa nini wanisaidie?
Tuko hapa kusaidia.
Watanisaidia juu yale ambao nilikuwa naambiwa nimedhibiza ni ya kweli.
Yes, basi
22 years old madam. We uko 30.
Ni stima, hakuna kitu kingine.
imesemaje? Imeandikwa wapi mtu ya 20 hawezi tengenezea mtu wa 30 stima?
Hata tuongelee stima, tutoke kwa story ya stima. Uko na uhusiano na huyu kijana lakini unakataa.
Hakuna uhusiano yote babe. Acha ambia huyu mtu aende, ambia huyu mtu
Majirani.
Aende wapi?
aende. Huyu mtu atoke hapa.
Unamwambia aende wapi? Aondoke aende wapi?
Uhusiano gani inaweza kuwa na mtu wa 20?
Umejuaje? Umejua penye nimepatana na wao ama tumejuana na wao?
Tumeishi miaka ngapi sasa wa leo? Huwezi niamini, unataka kuamini watu wa nje.
Ndio saa hii ndio nataka kujua.
Sawa, tulia.
Na nimepata ukweli, nataka kujua huyu kijana amekujia nini hapa?
Ona, ngoja nikuambie. Ngoja, hii maneno tutatengeneza tukiwa hivi, ama kama inawezekana tutengeneze hadi huyo akuelezee kama watu watakuwa wameshaenda.
Sawa, nataka sasa mnielezee.
Wacha wao watu waende.
Hawaendi,
Hakuna kitu tutatengeneza.
Tuelezeni tukiwa hapa.
wanaeleza wakiwa.
Juu hakuna kitu unaficha.
Sasa
Hakuna third party kwa ndoa.
Kama hakuna basi hakuna kueleza.
There is nothing you're hiding, right? Si wewe unaendaga ukiwa na shida wewe na bwana yako, si mnaendaga kuambia watu wa nyumbani? Eh? Ni nini kubwa hapa?
hao ni watu wa nyumbani, watu wa familia.
Wewe ni wa stima, wewe si ni wa stima, si nyamaze.
Hey.
Yes, anataka kusolve mambo yake na bwana yake. Just do it. We are not going to interfere, just do it.
Sasa kazi yangu hapo imeisha.
Hakuna third party kwa ndoa. Nyi mtoke muende.
Sisi hatuendi mahali, tunakwama tu hapa. Bwana yako ndo ametuleta.
Ambia, umejua hao watu wanaharibu.
Si ndio? Mimi ndio nimekuja na wao. Kuharibu, wameharibu ni umeshaharibu, uliharibu na umeharibu.
Wataharibu hii ndoa kabisa. Hakuna kitu sasa kuleta mtu wa stima ni kuharibu ndoa.
Naona? Sasa wewe ndio, si ndio?
Kuleta mtu wa stima tu atengeneze stima nimeharibu ndoa.
Hiyo stima iliharibika kama mimi siko. Wakati ni saa ziko ndio inaharibika.
Hujanikuta, umejua ungenijudge sasa ile ungenikuta na huyu mtu wa stima kwa kitanda, lakini mimi nilikuwa hata
Acha nikuulize swali moja.
Okay, statement yake ya kwanza
nimepumzika.
Bas, alisema nini?
alisema aje?
Bebo, amesema bibi yake ako wapi? Amerelax.
Hakujua
Flo, alafu anakuita Flo.
Hakujua nini? Kuna kitu kina yeye. Hakujua nini?
Anakuita Flo.
juu hapa ni ye ni
Kwani si Flo ndo jina yake?
Wewe umesikia bwana yake amemuita Flo? Si amemuita Mary. Wewe amekwambia anaitwa Flo.
sikuwa nataka kutangazia kila mtu jina yangu. Unaona? Jina yangu ni yangu na
So ukisema unaenda ukidanganya watu wengine majina huku nje, si ndio? Ukipatana na huyu unamdanganya.
sasa unataka kusema mimi ndo mbaya.
Kaa chini.
Sasa kwa nini wacha babe tutengeneze hii maneno.
Si ndio? Kaa chini, kaa chini.
Wacha tutengeneze hii maneno yetu peke yetu.
Maneno ndio tunatengeneza.
Simtoke jamani, tokeni, toke.
Waende wapi? Waende wapi?
Wacha hao watu waende. Wacha hao watu waende.
Mimi ndio nitaenda na wao.
Oh, kwa hivyo hata wewe umeanza.
Nini?
Umeanza kutembea na wasichana huku nje.
Umenishika, umenishika na wao.
Umempata.
Kwa si ndio?
Umenishika na wao. Wapi?
Amewatoa wapi? Amewatoa wapi?
Sasa juu tumekuja naye sasa unataka kugeuza story, usitubebe mjinga madam.
Hakuna hivyo. Juu mbona hakukuja na mwanaume?
So unataka kusema hii kazi yetu ni sisi tunafanya kama wanawake.
Mbona hajabeba mwanaume akuja hapa?
I want you to know
Okay.
Na wewe mbona hukuita mwanamke akutengeneze stima?
that. Hakuja kutengeneza stima.
Na kuna wako wengi hata mimi na eh?
Hakuna mwanamke wa kutengeneza. Sikumpata, nilipata huyu, nilipata huyu. Huyu tu
Assume pia yeye alipata sisi.
hakuna ungeleta mwanaume ningeelewa. Juu wewe sasa wewe ndo unafanya hii maneno unanigeukia. Juu ungekuwa mtu ufanye hii maneno ungetulia tuongee. Lakini sasa si unaona amekula.
So unataka kusema sisi wewe keti chini.
Wacha basi mimi niondoke juu. Si kazi yangu hapa imeisha.
Uondoke bado bado bado. Nataka
Babe,
Kazi yangu hapa
nijue.
ngoja
imeisha.
Kaeni hapo. Unaona venye mmekaa hivyo?
tutatengeneza hii maneno babe, tulia, tulia.
Venye mmekaa hivyo tu ndivyo.
Hatukuwa hata tumekaa hivyo, hatukuwa tumekaa naye.
Venye mnakaa hivi.
Mimi nilikuwa huko. Hao watu wakikuja watu wa mafuta, sijui ni wewe ama watu wa mafuta wameenda. Nilikuwa naye. Mimi nilikuwa huko. Mwanamke wa heshima kabisa. Nilikuwa huko bedroom.
Mwanamke wa heshima.
Nilikuwa huko bedroom nimelala.
Mi hata kitu nataka kuuliza.
Juu singekaa naye huku.
Nataka kuuliza swali moja na nataka kumuuliza yeye.
Uliza.
Tunajua yes kuna joto, lakini ni fundi mgani anaenda kwa wenyewe kutoa nguo akitengeneza stima? Who does that?
Hata wewe mwenyewe unasikia hii nyumba iko na joto.
No, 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 nimeuliza tu swali na uelewe swali venye iko.
Mi
And I want you to answer that.
Okay, inaweza kuwa nimetoa shati but hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Kwa nini umetoa kwa wenyewe shati?
nilikuwa huku hata sikujua ametoa shati huku. Juu
Na mimi hata nikikuwa hapa kwangu sitoangi shati. Nikiwa hapa hata kwangu sitoangi shati. Mnataka kunielezea nini?
sasa ngoja nikuambie.
Mnataka kunielezea nini? Eh?
Temperature yake na ya huyu ni different.
Temperature gani? Hiyo temperature ndio temperature gani hiyo?
Huyu maybe alisikia, huyu maybe wewe ukitoka job unaenda kuoga unakuja umesikia baridi. Lakini huyu mtu ametembea huko kwa jua, kufika kwa nyumba kuna joto.
Wewe mbona unamtetea? Si wacha yeye ajitetee. Why are you talking a lot?
Anatolea shati kwa wenyewe. Si aenda atolee kwake.
Babe, utulie tutengeneze hii maneno yetu peke yetu. Ni nini unaongeza watu wa nje? Hebu mtoke muende, si mtoke. Utafanya nitandike huyu mwanamke vibaya ama ni mwanamke wako umekuja naye hapa kunivuruga nitoke kwangu ndo aingie.
Mimi
Sikutoki, sitoki.
Sasa mimi unaona kama nimekuja na bwana yako juu ati nataka kukaa kwa ndoa yako.
Unataka kuniharibia ndoa yangu, ndio maana unanifuatafuata nikienda hivi.
sio kwa wewe mwenyewe ndio umeharibu.
Mmejuaje, mlijuaje nakuja kwa hii nyumba?
Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu ndoa.
Nimeharibu na nini? Nimeharibu na nini?
Mnakujaje na mtu unajifungia hapa ndani?
Okay, babe tulia hapo, hapo tutaongea. Lakini nataka tuongee hii maneno au watu wakishatoka hapa kabisa wakaenda. Tutatengeneza hii maneno na itakuwa sawa. Ambia watu watoke.
We madam, si kwanza acha nilipe basi. Mimi kazi yangu nilikuwa nishamaliza.
Babe, mpe pesa.
Nani amemuita?
Wewe ndio ulimuita.
Nani amemuita? Mimi ndio nimemuita.
Mpe pesa.
Mimi kazi yangu hapa nilikuwa nishamaliza.
Nitoa wewe, si ndio umemuita?
Hakuna mahali unaenda bro. You sit down.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ulikuwa unamuita kama hauna pesa.
Nilikuwa ukikuja nimtumie.
Ulikuwa nani? Ulinipigia simu.
Sasa babe, siwezi kukusumbua huko ukiwa kazi, siwezi kusumbua.
Uliniambia nikitoka hapa asubuhi, nikitoka hapa asubuhi uliniambia.
Tulia, wacha nikuambie. Si utulie.
Nikitoka hapa asubuhi uliniambia.
Ona, stima imeharibika ukiwa job. Na utasumbua mtu uko kwa job ati kuja usijui tafuta ni bwanangu sikatai.
Si ni bwana yako? Ile masaa zingine nani anaitanga fundi? Yeye ama wewe?
Ona, mimi kama mwanamke nimeona nisiende kusumbua mwanaume wangu. Akae huko kazi, mimi nishughulike. Nikiacha hapa kwa nyumbani, si nyumbani yangu. Naweza tengeneza vitu zangu peke yangu, hata si lazima ni involve kwa kila kitu. Akikuja jioni nimwambie nilitumia hii, nipe pesa fulani, nilipe mtu kama huyo alinisaidia hapa.
Okay, okay.
Hivyo ndo nilikuwa nafanya.
Mister, wewe nani fundi wa stima?
Wacha pea huyu mtu pesa yako.
Wewe mwenyewe ulikuwa umejipanga. Mimi mambo ya stima mimi sijui. Mimi sijui stima imetengenezwa wapi. Si umesema hajatengeneza, pesa isitoke wapi?
Unamlipa ya nini? Na amesema
Unalipa ya nini?
Si ameguzanisha hapo
yuko sawa.
Kuguza
hiyo kuna
Si aguze tu hivyo.
hata mimi nimeguza, nilipe hata wewe.
Si bora mtu amefanya kazi.
hakuguza TV na wewe,
Acha.
Ameguza wapi?
hakuguza TV.
Ameguza wapi?
Nani? Unaitwa Flo ama unaitwa Marian?
Aliguza hapo kwa naitwa Marian.
Unaitwa nani? Marian, acha aguze tu hivyo iharibike, atengeneze tena alipwe. Hivyo hivyo venye alifanya, just go and do that.
Hapana. Wewe Nimeshajua chenye imekuleta kwa hii nyumba.
Nini?
Nimeshajua chenye imekuleta kwa hii nyumba.
Ni nini?
Na uta succeed kuharibu kututenganisha.
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Umejua venye nimetoka mali tumetokana na mzee wangu.
Ah, funga mdomo, funga mdomo.
Babe, sitafunga mdomo.
Ah, funga mdomo.
Oh, juu yake unataka nifunge mdomo, si ndio?
Nyamaze. Si ndio? Eh.
Sitafunga.
Eh.
Hapa sasa kama ni vita, kama ni vita, ikuwe vita.
Sawa, ndio nataka kujua. Sasa nataka kujua. Eh.
Kama unataka kunigonga juu ya huyu mwanamke, si ndio?
Oh, mimi unipigie kwangu. Kati ya mimi nani kwa kichwa, nani kichwa kwa hii nyumba?
Najua wewe ni kichwa, lakini kichwa huwezi leta mwanamke kwangu.
Eh. Ati umleta mwanamke kwangu.
Unaleta mwanamke kwangu aje nijue ni kichwa.
Nimemleta mchana na ako kwa kazi.
Kazi gani? Ni kazi gani?
Hii yenye unaona
Hmm?
Hii ni kazi gani?
tukifanya sasa hivi.
Hii ni kazi ya kuharibu boma ya wenyewe ati kazi. Toka uende.
Kazi, oh, hii yako ya kuita mafundi mnajifungia kwa nyumba
Acha. Kwa nini? Kwa nini unanizuia?
Ndio kazi, hiyo ndio kazi.
ndio kazi. Hata angalia, hata watoto hajawapikia. Vyombo ndio zile pale ni chafu, hujaosha.
Hajaosha.
Kazi yako ni kuita mafundi.
Niliita fundi na sitaki kukaa na fundi huku.
Okay, umeuita.
Nikaenda kulala.
Leo
Wakati umeingia nimetoka na wapi?
umeita mafundi wangapi?
Ni huyu fundi wangu.
Umeita au
Alafu we fundi wa unakuja kutengeneza mama. Ndio huyu hapa.
oh.
Na ukiulizwa unasema we ni fundi.
Si hivyo.
See what? See you, kuna stima na kuna nini?
Kuna stima na
Acheni kusumbua huyu mtu.
I'm giving you a chance.
Acheni kusumbua huyu mtu. Huyu mtu hana makosa yote.
Tunakupea chance uji-explain. You're not doing that. Why?
Juu hata ako confused ni nini hao watu wanafanya hapa.
Kama angekuwa okay, we ni fundi.
Hakuwa anatarajia hii yote.
Ni watu wagani wengine ushaitengenezea stima? Utupigie saa hii, tupige saa hii tusikie unaitwa fundi unaitwa nani?
watu ni wengi. Watu ni wengi. Sahii sina simu.
You don't have a phone.
Yeah, sahii sina simu.
Una simu.
Yeah, sahii sina.
Simu yako iko wapi madam?
Simu yangu inataka kufanya nayo nini?
Leta simu yako, tupe simu.
Simu yangu inataka kufanya nayo nini?
Leta simu iko wapi?
Huyu anataka
Kazi ya simu, kazi yako ya simu ni gani? Nikupigianga
simu yangu.
Tupatie simu yako.
fundi. Mimi hujanipigia
Si
Sahii sina simu.
fundi.
amekupigia mkipatana simu ulimpigia? Ulimpigia?
Mimi nilimpata huko kwa kazi yake.
Okay, haezi kuwa anakuja kutengeneza stima bila nini? Bila simu. Tupatie simu. We know you have a phone.
Sahii sina simu.
Simu umeweka wapi?
Babes, utulie tutengeneze hii maneno.
Ah.
Ni nini wewe?
Kutengeneza tutatengeneza.
Tutengeneze hii maneno. Acheni na mambo ya wewe enda, enda.
Nimesema unyamaze. Nimesema nimesema unyamaze.
Achana na huyu mwanamke aende. Enda. Hao wasichana wadogo wanapenda kuharibu kwa wenyewe.
Nitakuwekelea. Nimesema nitakugonga.
Hao wasichana wadogo wanafurahianga kuharibu kwa wenyewe.
Nitakugonga, nasema umenyamaze.
Unigonge juu yake, unigonge juu yake.
Nitakuchapa. Nimesema unyamaze. Funga mdomo.
Sitanyamaza. Tutengeneze hii maneno. Si ninyamaze aje na bado tujatengeneza hii maneno.
Oh. Sasa tutengeneze, mkishatengeneza muondoke na fundi.
Tutengeneze hii maneno. Hapana, hapa ni kwangu, siondoki.
Basi ongea ukweli basi.
Sasa itabidi sasa mtaondoka na fundi.
Siondoki. Wewe ndio utaondoka na huyu demu wako umekuja naye.
Si uongee basi ukweli.
Mimi usiponiambia ukweli mtaondoka na fundi.
Nataka mtupe simu.
Hakuna mali naenda na fundi. Wewe ndio uondoke na huyu mwanamke umekuja naye.
Oh. Sawa, acha mimi sasa kenye itabidi nitapack vitu zangu, ubaki ukilipa nyumba wewe.
Hapana babe. Ni nini? Si utulie tutengeneze.
Ah.
Na si basi umwambie ukweli.
Ukweli gani? Si ukweli yote nimesema. Ni nini wewe? Si utoke. Toka.
Atoke aende wapi? Mimi ndio nimemuita na mimi ndio nitamruhusu aende.
Aende.
Kwa nini unataka tu aende?
Achana na huyu, ona enda.
Si mimi ndio
Enda. Hii maneno hata tushatengeneza. Acheni na huyu aende. Fundi wewe enda. Enda.
Sa pesa yangu.
Pesa nitakutumia wewe enda. Ni nini bado umekaa hapa ati pesa yako? Enda.
Hakuna mahali anaenda.
Hakuna mahali anaenda.